Assalamu alaikum. Leo ninapika bechamel ambayo nitatumia. Hapa nina vitunguu vyangu nilivyoweka na pilipili boga. Hapa nina viungo vyangu. Nina binzari ambazo zimechanganywa, nina pilipili nyeusi, nina manjano, nina chumvi, nina thum na nina paprika. Hapa nina kuku yangu ambayo nimekata ndogo ndogo, na hapa hivi ni kutumia kupikia sauce ya bechamel. Hapa nina giligilani, na hapa leo sitotumia makaron, nitatumia mikate. Kwa hiyo hapa nimepanga mikate yangu kama hivi, alafu kisha baada ya kuku yangu kuiva, sosi yangu ya kuku kuiva, nitapanga juu. Kwa hiyo hivyo leo nitatumia mikate, sitotumia makaron. Hivyo. Kwa hiyo hapa nitakaanga vitunguu vyangu mpaka vilainike, kisha nitaendelea kupika viungo vingine. Na hapa kwenye kasufuria kangu vitunguu vyangu vikiwa bado vinachemka, vinakaangika vizuri. Hapa nimetia butter na nitatia vijiko 2 vya unga wa ngano. Nitakoroga kama hivi. Nitakoroga kama hivyo. Hapa natengeneza sosi ya bechamel. Nitakoroga kama hivi. Hapo kama hivi. Hapo ninarudi nakaanga vizuri. Baada ya kulainika hivi, nitatia viungo vyangu hivi. Nitatia vyote kwa ujumla. Alafu nitaendelea kukoroga. Kama hivi. Na hapa ikishakuwa hivi, nitatia maziwa. Bismillah. Nitatia maziwa kama hivyo. Halafu nitakoroga ili zishike. Na hapa nitaweka kuku. Nitaweka vidole vyangu vya kuku kama hivi. Bismillah. Kama hivyo. Na hapa nitaweka chumvi na maji. Kwa hiyo mpaka hapa sosi yangu ya bechamel iko tayari, nitaiweka pembeni.
Ipoe kama hivi. Kisha kwenye kuku yangu bado inachemka, bado inachemka. Kisha hapa nitaongeza maji kidogo kuiacha ichemke. Alafu hapa hapa nitaweka tomato paste hii hapa. Nataka kuweka nyanya pia, unaweza kuweka nyanya, lakini mimi nimeweka tomato paste. Hivyo basi nitaiacha ichemke vizuri. Wapenda mpaka hapa, kuku yangu iko tayari. Kwa hiyo nitakuja nayo mpaka hapa ili nije kupanga katika mikate yangu kama hivi. Bismillah. Kwa hiyo nitakuja nitapanga hivi, panga kama hivyo. Alafu kisha nitaiweka hii giligilani kwa sababu pale jikoni sikuiweka, nitakuja kuiweka hapa kama hivi. Alafu kisha nitaweka sosi yangu hii kama hivi ya bechamel hivi, nitaiweka kila kona vizuri. Alafu hapa nitakuja kuweka jibini mozzarella hii hapa, jibini ya pizza nitaweka juu kama hivi kiasi tu, alafu nitarudishia, kisha nitarudishia mikate kwa juu tena kama hivi. Umeona, kama hivi. Alafu kisha nina cooking cream hii nitaweka pia. Usipokuwa unapenda sauce nyingi, cream nyingi katika hivi kuweka, yani usiweke, lakini ukiwa unapenda basi waweza kuongeza. Waweza kuongeza kama hivi. Kwa hiyo kisha nitarudishia jibini pizza pia juu, jibini mozzarella wala mozzarella cheese nitarudishia hivi juu tena, kila sehemu iingie vizuri.
Basi mpaka hapa nitaweka oven. Mpaka hapa nitaweka oven. Lishe kidogo haya majani ya giligilani kiasi, alafu kisha nitaweka oven hivyo. Kwa hiyo wapendwa, mpaka hapa nishamaliza. Kwa hiyo karibuni.